Wangu wa Kanyon. Oe! Oe! Hamjambo? Hamjambo? Ninashukuru sana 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 sana. Kwanza tumeanza kikao vizuri. Si unaambiwanga uanze kikao na wazee. Penye wazee mambo hayaharibi. Ndio nilisema hii mkutano ikipangwa tuanze na wazee ndio tuweze kuongea kama wazee, si ndio? Si nimeitwa mzee, mimi ni mzee. Ukiwa na zaidi ya miaka 40, si wewe ni mzee? Mimi nakubali. Sina shida kuitwa mzee. Si ndio? Kama nimeishi zaidi ya miaka 40 hii dunia, mimi ni mzee. Na kuwa mzee ni baraka. Sio wengi wana, si tunaombanga tupate maisha marefu. So nikiwa hapa nione hawa wazee, nasikia nimebarikiwa sana. Kwa sababu hapa niko na mama zangu na niko na baba za. Hata baba yangu alikuwa akuje hapa, najua atatujoin. Ni mmoja wenyu. So leo nilikuwa nimesema tukuje tujadiliane. Kwa sababu Kanyon nilikuwa nimeweka very special in my heart. Hii ndio mkutano ya pili nimefanya mwaka huu. Na nilikuja nikisema lazima nianzie wapi? Kama sasa nimetoka Nairobi nikikuja wapi? Kwa sababu jana nilikuwa nimeitwa na kiongozi wa chama, tunapanga venye anakuja Nakuru February. Mimi ni mtu wa kusikiza ground. Sawa sawa? But hiyo haimaanishi nitabagua yeyote. Hiyo tu ni inasemekananga chama tu ni gari ya kukupeleka penye unae, lakini chama sio basis ya sisi kugawanyika. So kama mimi nasikiza ground, mimi nashukuru, mimi hufanya na chama zote. Mtu awe ODM, mtu awe nini, but Wheelbarrow nilisema hapana. But sitabagua mtu wa Wheelbarrow, si ndio? Si mtu wa Wheelbarrow hatutabagua. Na haitafanya tukosane. Kwa sababu sisi tuna advocate for siasa komavu. Tunataka siasa komavu bila matusi. So mbona leo nimewaita hapa? Nilikuwa nimewaita ndio tujadiliane. Shida ni mingi hapa. Si tunazijua? Tumekuja tumeangalia, nimepita, nimeona zile zile shida naona kila pahali naenda. Vijana hawana kazi. Si vijana wetu hawana kazi? Si ni kweli? Wengi hapa vijana unaona leo ni weekday. Leo si ni Tuesday. But vijana wetu wako hapa hawana makazi. Si ndio? Kuna makazi ziko hapa kwa serikali. Lakini hizi kazi hatupatiwi. Na kama zinapatiano, zinapatiano na kujuana. Na hiyo ndio tumesema sasa tunaanza kutaka kubadilisha. Kwamba kijana yeyote wa any ward ya hii Nakuru ako na equal opportunity ya kupata kazi kwa serikali. Sio sawa? Hiyo sawa? Sasa hiyo ndio kwanza the first thing tunataka tuanze nayo, mambo ya vijana wetu. Because hawa vijana wakikaa bila kazi, mzigo inakujia ni wazazi. Si ni sisi ndio tunabeba huo mzigo? Si ndio tutabeba huo mzigo? Wasichana wetu wakiwa bila kazi, wapate watoto wakiwa wadogo, nani wanalea hawa watoto? Si ni sisi ndio tunabeba huo mzigo? So lazima tukianza kudeal na shida za vijana, indirectly pia na deal na shida zenyu. Si ndio? So ndio ninataka tuanzie hapo. Tu empower vijana wetu. Because najua tumesomesha hawa vijana lakini kazi hawana. Na sio ati ni wavivu. Na tukiwaachilia bila kazi wataingia sasa maisha ya mihadarati. Wataingilia madawa. Si ni kweli? Wataingilia maisha ya uhalifu. Alafu tuanze kusema vijana wetu ni wahalifu. Na hakuna kijana alizaliwa akitaka kuwa mhalifu. Si ni kweli? But ni maisha venye iko. Hana kazi, hana ajira. So unaona inasemekananga an empty, an idle nini ni devil's workshop. Si ni kweli? Tukiachia vijana wawe idle pia inakuwa ni devil's workshop. So tunataka fasi tuanze kuempower vijana. Wasichana wetu wadogo, the young mothers, the single mothers pia tuwaempower. Hapo sawa? Jambo la pili hapa niko kwa wazee. Wazee wengi hapa naona mmepitisha ile umri inafaa ya kuwa mnapata msaada kutoka kwa serikali. Hiyo ni katiba na hiyo ni sheria. Niko sure wengi hata hatujafanywa registration. Si ni kweli? Na hiyo ukipata 2,000, 3,000 ni pesa itakusaidia. Si ndio? So pia jambo la kwanza hata tutaanza saa hii hata kabla tuchukue kiti, ni kuanza kuwa register. Tutawa register under the social welfare nini? Mwanze kupata hiyo pesa ya wazee.
Lakini tukiendelea sisi tupate kiti na serikali mbadilishe, because lazima tuambiane ukweli, maisha yanakuwa magumu. Maisha si ni mazito? Sisi ndio tunajua uzito wa maisha, sisi wazee hapa hivi. Kwa hii miaka 3 yenye tumekuwa na hii serikali, maisha imekuwaje? Pesa imeongezeka kama imepungua? Na si tuliambiwa hiyo itakuwa serikali ya mahasla na itakuwa serikali ya mama mboga. Ni imekuwa ukweli ama uongo? Unaona? Ndio tukiongea tunaongea ukweli, sisi tunaweza reason pamoja. Maisha yamekuwa nini? Na ndio tunaomba tukifika 2027 tuweke kabila, tuweke kila kitu kando, tujali maisha yetu na watoto wetu na tufanye maamuzi bora. Hapo sawa? Na ndio sisi tukisema one term, hatusemi one term kwa sababu tunachukia yeyote. Hatusemi one term kwa sababu tuko na shida na kabila. Sisi tunasema one term because tuko na shida na uongozi. Si ndio? Because kwa hii miaka 3 hakuna miaka imekuwa migumu. Mimi ni wakili. So nikiwa wakili, kitu ya kwanza mimi pia ni mwajiri wa watu, mimi ni mwanabiashara. Kama nyinyi tu venye mko kwa biashara zenu. So hata mimi uchumi ukiathirika, hata mimi ninasikia. So mimi niko ndani. Na mimi nimesikia venye kiatu kinachuna kwa hii miaka 3. Hakuna kazi. So najiuliza kama wakili pale anasikia hiyo joto na mwananchi hapa chini anasikia aje? Si mnanipata? Na ndio tunasema tuanze tubadilishe serikali kutoka juu mpaka chini. Si ndio? Tubadilishe nini? Tusidanganywe. Sasa hii kuna watu wana sababu zao za ukiona mtu anatetea serikali saa hii ni kwa sababu anafaidika. Yeye ako na sababu zake za kibinafsi za kusaidia. Lakini wewe kama hausaidiki na hii serikali, sema hapana, si ndio? Sio kwa sababu ati unachukia mtu yoyote. Mimi sina shida na mtu yoyote, but ni uongozi nina shida na, si ndio? Sababu kama maisha yanakuwa magumu, mbona nikurudishie ufanye maisha yangu yakuwe magumu zaidi, si ndio? Kama ni hii Nakuru, Nakuru Town East, for the last 15 years hatujakuwa na uongozi, tukiambiana ukweli. Saa hii nilikuwa naona jana pale Nakuru Town West, watoto kule wanapatiwa bursary wakienda board 22,000 each. Si ni kweli? Kuna wazazi wametoka hapa wameenda pande ile ingine kuomba bursary. Mimi nilimpigia Bwana Arama, Mheshimiwa Arama, na hata naenda kukutana naye saa hii. Nataka nimuombe wale wazazi wachache wameenda kuomba bursary pale. Aliniambia ataweza nisikiza na atawapatia bursary. But imagine hiyo aibu. Imagine aibu ya kwenda kuwaombea bursary Nakuru Town West. Unanipata? Nasikia aibu. Lakini nimeziba aibu because watu wameenda pale. Ni wangapi wamepata hapa bursary? Sasa hii ndio watoto wetu wanarudi shule. Tunapata hizi bursary. Na sasa yule Arama anatoa wapi hii pesa? Si ndio? Ule anatoa wapi pesa? Because wote wanapatiwa equal allocation ya NGCDF. Si ndio kweli? Si wanapatiwa equal allocation? Mbona Arama aweze kupata pesa? Because alisema atapatia wanafunzi 3,000. 22,000 wote equal. Hapa kama kuna mtu ashapewa bursary ni ya pesa ngapi ashapewa? 2,000. Imagine hiyo ni pesa ya madharau. 2,000 utapeleka wapi? Na umepangishwa laini, ukaota jua, ukachomwa na jua na ukasomewa, ndio upatiwe 2,000. Hiyo hata ni heshima kwa wazazi. Na ndio sisi tunasema kama Nakuru Town East tutabadilisha. Sisi pande ya bursary tutaanza kwanza kulipa shule, watoto waende bure. Sio ni better? Ndio sasa tukue tunafanya kama venye kuko pale kwa Ndindi Nyoro. In fact nakutana na Ndindi Nyoro on Thursday. Bado ninajifunza. Si kila mtu lazima ujifunze. So ameniambia tunakutana naye on Thursday. Nataka kujua venye ana manage CDF because ukienda Kiharu saa hii kila mzazi unalipa tu elfu ngapi? Moja.
Hiyo CDF imelipa mashule zote za Kiha. Sio ndio a better way of managing things? Because sasa sitapeana basari na kujuana. Because hiyo ndio inafanyika saa hii. Utaweza enda wewe aseme wewe hata wewe sio supporter wangu au kunipea kura. Na basari sio favor, hiyo ni haki yako. Kwa sababu masomo ya watoto wetu sio favor, ni haki ya watoto we. Na tukiongea kuhusu basari tunaongea kuhusu masomo. Si ndio? So hatuwezi fanya basari kwamba tutapatiana na kujuana. Ama ni nani alinipea kura, nani hakunipea kura. Because uongozi ukichukua, wewe ni kiongozi wa wenye walikupigia kura na wenye wako kupigia kura. Si wote ni wako? Si ndio? Na hiyo ndio tunataka kuleta siasa komavu Nakuru Town East. Kwamba hatuta deal na mtu na venye alitusupport. Whether utatupea kura or not. Wewe bora ni mkazi wa Nakuru Town East, uko entitled to public service. Si ndio? Bila kubaguliwa. Si ndio? So nawaomba, mimi nilikuja leo niwaombe. Niombe mnishikilie. Sisi tuko na nia ya kuleta mabadiliko. Already nimeanza kupigwa. Si mmeona venye ninapigwa? Ukiona mti unapigwa, si unajua uko na matunda? Wanaona matunda iko kwa mti. So mimi nikipigwa mnishikilie. Nikipigwa mnishikilie. Wamama wangu mnishikilie na maombi. Wazee mnishikilie. Si ndio? Tukiweza kumaliza hii safari pamoja na tuanze safari mpya ya kubadilisha Nakuru Town East. Si ndio? Because Nakuru Town East peke yake ndio ina contribute 60% ya GDP ya Nakuru County yote. Mnajua hivyo? Lakini ni nini tunapata? So unanipata? Nashukuru Mungu umetumia word yenye nilipatiwa, nitakuwa Musa. Si ni kweli? Canaan tutafika. Canaan tutafanya nini? Nimepanda mlima ninaona wapi? Ninaona Canaan. Na naona Canaan ni nini? Kuzuri. Canaan ni nini? Sasa tushikiliane na tushirikiane tufike Canaan, si ndio? Ndio ninaomba tusiweke ukabila, tusiweke chama. Hapa chini tucheze siasa yetu. Si ndio? Huko juu mkiamua kucheza siasa yenu, hiyo ni yenyu, lakini mjue pia hata hiyo siasa inatu affect. Hiyo nitawakumbusha kama wazee. Uongozi mbaya juu, si nyinyi tulikuwa wakati wa Moi? Aliishi akituambia siasa mbaya. Si alituambia hivyo? Tukumbukange hivyo, maisha, siasa mbaya, maisha mbaya. So tuhakikishe siasa zetu ni nzuri. Another issue tunataka pia kuhandle. Umeona kama sasa nimekuja leo hapa na ni everywhere naenda, ni issue ya afya. Si mnaona mambo ya afya? Watu ni wagonjwa. Si ni kweli? Umeona ndugu yangu hapa anaenda dialysis. Huyu hata tutahakikisha kabla hata aende dialysis atafanywa kwanza blood examination, because mimi nimedeal na kidney patient. Mamangu alikuwa kidney patient for miaka 9, so ninaielewa. So ndugu yangu, tutakutibu na tutakupatia madawa. But kama tungekuwa na functional health service, hatungekuwa tunafanya kazi kama hizi. Lakini tuliekewa SHA, tukaekewa SHI, tukaekewa SHIF. Inafanya kazi. Si NHIF ilikuwa inafanya? Si Linda Mama ilikuwa inafanya? Mbona ubadilishe gurudumu kama gurudumu linafanya kazi? Si ni ukora? Sasa tu, hata ujuangi ama ni SHA ama ni SHE ama ni SHI, si ni kweli? Uzu ama ni shemeji. Uzuri nimeongea na viongozi wa pale juu. Nimekuwa nikiongea na kina Kalonzo, nimeongea na Riggy G, nimeongea na wote. Nafurahia kitu moja wametuhakikishia. Kitu ya kwanza watabadilisha wakichukua uongozi, watatoa SHA. Hiyo turudishe NHIF. Sio iko sawa? Ya pili pia wamenihakikishia. Unaona hii kitu tunaita CBC. CBC imekuwa ni tuna experiment na maisha ya watoto wetu. Si ni kweli? Unasikia mtoto class 3 anafanya mtihani. Hiyo ni mtihani aina gani? Alafu anaenda hiyo grade nyingine hata kabla mtihani hajatokea. Sasa hiyo nini? Alikuwa anafanya mtihani wa nini? So unanipata? Hii ni system ya education haijatestiwa dunia yote.
Sasa watoto sahii wetu wakimaliza hii system hawawezi absorbiwa ng'ambo, kwa sababu hii education system haielewe. Nashukuru Mungu pia wamesema hiyo wataiondoa. Unaona, haya ndio mabadiliko tunataka. Tusicheze na maisha ya watoto wetu, tusicheze na maisha ya wazee ama vijana wetu. Siasa yenye tunacheza ni siasa hatari, siasa ya mfuko, kwamba chochote inafanywa tunaangalia mfuko. Na hiyo ndio shida ya Wakenya sasa tunapitia. Any public policy yenye inakuwa formulated ni mfuko ya mtu ina. Ukijengewa hata barabara, sio barabara unatengenezewa, ni mfuko ya mtu. Ndio mnaona projects mingi kama hii, si hii haifanyi kazi, si ndio? Utapata pesa iko kwa, si ni kweli? Unapata shule inaanza, fence inafikishwa hapa, pesa iliye because iko kwa mfuko ya mtu. Mnanipata? Na hii ndio siasa mbovu tunataka tumalize kwanza Nakuru Town East. Hapo sawa? Hapo sawa? Kwamba watu wanachukua uongozi na nia ya kujitajirisha. Wanataka wajitajirishe wenyewe. Tuwaite mabosi, tuwaite baba yao. Mimi nawahakikishia, mimi sitaki hayo majina. Mimi nataka niitwe mtumishi. Na nataka venye nimekuja leo hapa ground, hata tukiwa kiongozi tutakuwa tunakuja bado hapa ground na tuna reason na nyinyi hapa chi, si ndio? Kiongozi sio kamungu ka mtu. Kiongozi anafaa kuwa mtumishi, si ndio? Na hiyo ndio tunawaahidi, tutapatia uongozi ya utumishi, sio ya ukubwa. Hapo sawa? Hapo sawa? So ndio nionane na vijana na wamama wengine. Ninawashukuru sana wazee wangu. Mimi nitakuwa nikitembea hapa. Nimeanza safari. Nimechelewa kidogo lakini sijachelewa kwa sababu nilianza siasa miezi 3. So mwana hata nimejaribu. Unaona ni Mungu huyu. Unajua Mungu akifungulia mtu njia imefunguka. Na wanasemanga akifungua hata wafunge, wajaribu kufunga haitafungwa, si ndio? So watu wa Kanyon tutatembea pamoja, nitashikana na viongozi wenyu, nitachukua namba zao. Tukiwa na issues zenye tutaweza solve sahi tutazisolve. Zenye itabidi tupate rasilimali ya serikali tutangoja, si ndio? Lakini na hope 2027 mtasema ni wakili na si mnataka bungeni mkuwe na wakili anaongea? Mnataka hiyo? Mnataka wakili anaweza debate? Si mnaweza pata hata nyinyi mpate mjumbe mwenye anaweza argue pale? Anaweza watetea? Si ndio? Ama mnataka mjumbe aende tu kulala bunge? Kazi ya mjumbe ni kazi serious. Na pia wajumbe mjue wana nguvu mingi sana. Uliona venye walimtoa deputy president na siku karibu 2. Hiyo iliwaweza kuambia kwamba bunge ikiamua kufanya kazi itaweza fanya kazi, si ndio? Na ndio nasema tuchague kuanzia hapa, kila pahali tuchague wabunge wenye wako serious, sio wenye wataongozwa na tumbo, but wataongozwa na roho na interest ya watu wao, si ndio? So nawashukuru sana wazee wangu,